Nelson Mabeyo, mtoto wa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania CDF Jenerali Venance Mabeyo, ni miongoni mwa watu wawili waliofariki katika ajali ya ndege ya kampuni ya Auric iliyotokea leo asubuhi Jumatatu Septemba 23, 2019. Nelson ndiyo aliyokuwa rubani wa ndege hiyo iliyoanguka katika uwanja mdogo wa ndege wa Seronera uliopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti nchini Tanzania. Ndege hiyo ilianguka saa 1:30 asubuhi wakati ikipaa katika uwanja huo kwenda mkoani Arusha. Habari za uhakika kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege imeeleza kuwa Nelson aliondoka na ndege hiyo jana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Mwananchi katika uwanja wa ndege wa Seronera, msimamizi wa kampuni ya Auric Peter Kimaro amesema Nelson amefariki katika ajali hiyo akiwa na Nelson Orutu ambaye ni rubani mwanafunzi. Baada ya kuhakiki na kuona ndege iko sawa na kuruhusiwa kuruka kwenda Grumeti kuwachukua wageni kuwapeleka KIA uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Walipoingia na kuondoka na mimi nikajua wako sawa, amesema. Amesema baada ya kuona ndege imeshika mwendo kisha ikapaa kidogo, badala ya kunyoka juu ikakata kona, na mimi nikashangaa kuona vile, kisha ikagonga choo cha uwanjani na kuanguka na wote walifia ndani ya ndege. Amesema jeshi la zimamoto na uokoaji waliwahi kuzima moto na miili imehifadhiwa katika zahanati ya Seronera ikisubiri utaratibu.